Msanii Chino ameweza kufunguka sababu zake ama ameweza kutueleza sababu zake ambazo ziliweza kumfanya yeye kuachana na shemegi yetu mzungu huyu. Nitakwenda kuelezea kile alichotuambia, lakini kabla sijakuelezea, na wewe usahau kuniboost pale YouTube kwa kusubscribe katika channel ya Umbea Media TV. Sasa wacha nikujulishe full story kuhusiana na msanii Chino na shemegi yetu mzungu. Kuna muda anasema sio mzungu bali ni Mwarabu, anajulikana kama vile Mariamu. Lakini ukimtazama huyu mzungu wa Chino ama huyu Mwarabu wa Chino, watu wengi walikuwa wanamshuku, wanasema kwamba mbona kama sio mzungu huyu, mbona kama atakuwa na Chino anapigwa hapa, hafanani na mzungu kabisa, sababu hana ile rangi nyeupe sana kama mzungu. Lakini Chino mwenyewe anatuambia huyu bwana ni Mwarabu, lakini anajua Kizungu, kuongea Kizungu anajua vizuri. Unajua kuongea Kizungu maswala ya kusomea lugha tu mtazamaji. Kwa hiyo hata wewe unaweza kuwa Mtanzania uko Mchaga pale, lakini Kizungu nakijua vizuri, na hata pia sio Kizungu tu bali hata Kifaransa inaweza kuwa unakijua vizuri. Kwa hiyo maswala ya lugha sio mambo ya kushtua watu sana, lakini sijui iliendaje mpaka wakaachana, lakini najua pia hujui iliendaje mpaka wakaachana, lakini nitakueleza kila kitu hapa hapa, usiondoke. Sababu watu wengi walikuwa wanamshambulia sana mtandaoni kwa kusema kwamba Chino hajui Kiingereza, sasa anaishi vipi na huyu mzungu? Lakini Chino, najua Chino ninachompendea mimi Chino Kid huyu, sio kadhani tunazungumzia Chino mwingine, Chino Kid ama Chino Wanaman, Chino huyu huyu. Ninachompendea yeye, Kizungu hakijui vizuri, lakini anakisikia na anaelewa, na hata pia ana tusemeje yani, ana ile confidence. Hicho ndio kitu ninachompendea. Anaweza kaongea japokuwa ameongea broken English, yani Kizungu ambacho hakijanyoka, lakini anaongea tu, ili mradi message inakufikia. Kuna baadhi ya video hapa nitakuwekea uweze kusikia kizungu chake huyu Chino. Ni cha broken broken English, lakini anajaribu. Unakumbuka ukiwa katika shule ya chekechea unaambiwa ukiongea, unaambiwa bwana ukiongea ndio utajua kuliko kukaa kimya. Sasa huyu msanii Chino nadhani sheria hii anaifanya kama ipaswavyo, ama anaifanya kama ambavyo ilivyowekwa, sababu anaongea sana. Hata kuna ngoma yake hii ile moja ile natiririka, anakwambia I see myself going international far away like Michael Jackson. Unaona hapa amejaribu jaribu kizungu. Waliojua sijui nitafeli, mimi niko na self confidential. Inaweza kuwa aliandikiwa, lakini pia hapo kukiongea alikiongea vizuri tu huyu Chino Wanaman, lakini sio mambo na kizungu. Unajua mtazamaji, kama nikupe tu taratibu, kama unajua wewe mambo ya kizungu atakusumbua nini nini lugha, tafuta tu mtu ambaye atakaendana na wewe. Unajua hapa Tanzania ama hapa Bongo pisi kali zipo kibao, wanawake wapo wengi tu, lakini mimi huwa nashangaa mtu anakwenda sijui Nigeria sijui wapi huko, na mwisho wa siku kizungu kinakuwa ni shida, kuelewana inakuwa ni shida. Sasa najua mtazamaji unasubiria nikujuze sababu ambayo iliweza kufanya Chino aweze kugombana na mpenzi wake, na kuelezea hiyo sababu yote, hata usiwe na shida. Cha msingi bado nakupa tu story, lakini ukweli wote nitazidi kukujulisha, sije ukaona kuwa mbona huyu jamaa ametuambia hivi alafu sasa hivi anatugeuzia kibali. Macha tu nikwambie, Chino bwana anatueleza kwa kusema kwamba yeye kilichomfanya aweze kuachana na mzungu, mzungu bwana aliweza kumtukana. Unajua ile waliweza kukosana vibaya, sasa mzungu akaanza kumtukana Kiingereza pale, huku akijua kwamba Chino hawezi Kuelewa kile kizungu. Alafu kabla ya hapo mwanzo Chino mwenyewe anatueleza, anasema kwamba bwana, mimi nilichoka kuongea kizungu mara kwa mara. Nilichoka kuongea kizungu mara kwa mara. Sasa nikaona tu hapa tuweze kuachana, sababu muda mwingine hatuelewani humu ndani. Na pia kuna video fulani iliweza kusambaa sana akisema kuwa Chino kidogo amefilisika, meneja yake amemkimbia. Sasa ikawa ni story ndefu hivi, lakini mwisho wa siku mambo yakaja yakawa sawa. Sasa Chino anasema kwamba mzungu ule kuna siku waliweza kukosana kabisa kabisa. Baada ya kukosana mzungu akaanza kumtukana, akamtukana vibaya, matusi ambao Chino hata hajai kuyasikia. Achana na fuck you, fuck you hiyo, kuna matusi ya kizungu mtazamaji unayajua yote. Nikupe tu kionjo. Kuna kama fuck you, a son of a bitch, motherfucker. Nyingine nikupe ni gani? Yani matusi ni mengi tu pale. Akaanza kumtupia yale matusi. Sasa Chino yeye akawa kuna matusi, akawa alimtupia matusi akidhani haelewi, kumbe mwamba anaelewa pale. Ikawa ni ugomvi sana, ugomvi mkubwa. Hajataka kutuelezea kuliendaje, sijui kama walizichapa, lakini Chino anasema hivyo ndivyo ambavyo iliweza kuenda mpaka wakaweza kukosana kabisa na huyu mzungu wake ama Mhindi ama Mwarabu wake Mariam. Kwa hiyo sasa hivi Chino yupo mwenyewe single boy kama kawaida, na iwapo wewe ni demu na dada unamhitaji unaweza ukafika pale kwa demu zake. Sasa hivi mchizi anapambana tu na mziki wake, lakini maswala ya wapenzi amesema yupo single kama vile mchizi wa bongo, Konde Boy pale. Sasa hivi mambo ya Chino kidogo yanaleta utata, japo watu wengi walisema kwamba Chino nilijua tu utaachana na huyo mzungu sababu sio kwa vizungu vile. Comment zipo nyingi pale, naona hawa ndio wanafiki wa Chino sasa. Wanatulia, lakini muda tu ukishaachana na mpenzi wako wanaanza kukupatia ushauri, sijui ni ushauri gani. Bwana, watu kama hawa nadhani huko kwenu wapo. Bwana, ndio hivyo, nadhani nimeweza kukueleza sababu kamili ambayo msanii Chino aliweza kukosa, iliweza kumfanya msanii Chino aweze kuvurugana na kukosana na mpenzi wake Mariamu mzungu Mwarabu.